Na wewe umejifanya, mimi nitakuwa wa mameshi, mimi nitakuwa maplant, mimi nitakuwa maverni, mimi nitakuwa mwizi wa kwenda kuiba, mimi nitakuwa msigareti, mimi nitakuwa mlevi. Ujue kama wale wote ni wapinga Kristo. Sasa kwa wewe uliyebaki ya Mungu amekwambia mpendwa, hayo ndiyo maneno uliposikia Yesu alikwambia ya kuwa wakuwa kama siku za mwisho mpinga Kristo atakuja, na leo hii ameonekana, na hata sasa ameshaagiza wengi kuwa wapinga Kristo. Kumbi wewe uliyemwamini Yesu Kristo, usiwe mtu wa tamaa, usiwe mwizi, usiwe muongo, usiwe mwenye chuki tena, usiwe mtu mwenye kupenda pesa. Hata katika Waibrania inasema ya kuwa 13 mstari wake wa 10, ndio wa 13 na mstari wake wa 5 inasema ya kuwa tusipende pesa, yeye hata tupungukia na hata tuacha, kama mimi na wewe tukitembea katika kweli ya Mungu. Katika Methali anasema ninawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii nao wataniona.
Amen.
Mpendwa, ingebidi mimi na wewe tumpende Kristo.
Ndiyo.
Mimi na wewe tutembee kama vile Kristo alipopenda. Bwana Yesu akubariki mpendwa. Kwa hiyo umeifanya amali hiyo ikubariki na imubariki Mungu uliyemletea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kumbe ni kusema mpendwa, hatuna haja yoyote. Kama unaona Yesu hata alikuja wala wakati nimekuja hapa sikuja juu nitoweshe. Sikuja juu nitoweshe, sio kazi yangu. Kazi yangu ni kupasha habari njema. Na wakati umeileta hivi ndio sitaweza kufedhaisha, sitaweza kufanya nini, naikamata na Mungu aibariki, aitendee neema. Kazi yangu Mungu amenipa kwa bure. Nimekuambia mimi sikusoma. Kuna mara wewe ulisoma. Mimi sikwenda teoloji, kuna mara wewe ulienda teoloji. Mimi sikwenda yote, hiyo yote nimeipata kwa neema ya Bwana. Naye ndiye ameona kama mimi niwe chombo chake. Hata wanadamu hawataki ili nifanye hiyo unayaona. Mekwa, lakini Mungu ametaka. Kumbe mpendwa, ujue usiwe kama mtu mpinga Kristo. Usiwe kama mpinga Kristo. Wakati ungali mlevi uko mpinga Kristo. Wakati ungali muongo uko mpinga Kristo. Wakati ungali una tamaa ya dunia hii, uone hii, uone nguo hii, uone hii, makelele na mume, hata unaacha, unaanza enda kwenda kufanya ukahaba kwa ajili ya tamaa za dunia. Ujue kama dunia hii itapita mpendwa. Pamoja na hao wapinga Kristo watapita. Sasa kama wewe uliyebaki ya Mungu amekufunulia mpendwa, angalia namna gani unapotembea. Na wakati utatembea hivyo, Mungu atakusaidia na utamuona Yesu Kristo. Yeye mwenyewe amesema msifadhaike katika sura ya Yohane 14 na mstari wake tuanze kule kumoja, msifadhaike, ninaenda kuandalia makao. Kama isipokuwa singewaambia. Wewe unawazia makao anaenda kuandalia juu ya mlevi, juu ya mwenye kahaba, juu ya mwizi, juu ya muongo.
Hapana. Hapana.
Anaenda kuandaa makao juu ya wale waliomtii, watakaotembea katika sheria zake, awe soda, awe general, awe sijui.